Kwanza kabisa nilikuja kukagua mradi huu wa makao makuu ya Jeshi la Uhamiaji Tanzania hapa Dodoma, na nimeona maendeleo ya mradi yalivyo. Mradi huu ulitarajiwa kuisha mwezi Disemba mwaka huu, na ukiangalia hili jengo lilivyo kubwa hivi ni la ghorofa 8, mpaka sasa hivi liko ghorofa ya 4, na muda ule ambao tutarajia uwe liwe limekamilika, inaonekana jambo hili limekuwa gumu, lakini sababu zinazotolewa ni sababu mbalimbali, lakini kusema kweli bado spidi ya wenzetu wa kandarasi inabidi iongezeke. Na nimalize tu kwa kusema kwenye eneo hili kwamba muanze kufanya kazi masaa 24. Sawa sawa wana Faraja. Mfanye kazi, nyinyi ni wanajeshi, lazima mfanye kazi masaa 24. Hawa wanatoka, hawa wanaingia, kwa kuwa kama vifaa vipo na kila kitu kipo, hakuna kwenda kulala. Hawa wanapokwenda kulala, wengine wanaamka wanafanya kazi. Kwa hiyo nimefikiri kwenye hilo tumeelewana. Lakini spidi ya jumla kwa maana ya mkandarasi, mwenye jengo, uhamiaji, lakini pia na mtaalamu mshauri wa wenzetu wa ardhi, na wao wanapaswa mwe mnaenda kwa spidi nzuri katika mawasiliano ili fedha iwe inapatikana kwa spidi nzuri. Ninafahamu pia kwamba ucheleweshaji umetokana pia na fedha zinakuwepo, hizi certificate zinachelewa. Nitajaribu kuongea na waziri wa fedha pia tujaribu kuona namna ya kuspeed up hii kazi, kwa sababu hili jengo ni kubwa sana. Katika majengo hapa Dodoma, this might be pengine ndio kubwa kuliko mengine yote, na kama litakuwa linakwenda kwa kusuasua namna hii itachosha sana, itachosha sana, na pengine tusione matokeo na pengine ikaleta hasara. Rai yangu ni kwamba wahusika wote tuwe makini, tuwe active, tuwe pia proactive, lakini pia kwa sababu ya kuandaa mazingira yanayokuja, sisi wote ndani ya serikali tuhakikishe kwamba mambo yanaenda kwa speed. Lakini nimefurahishwa na workmanship, namna kazi ilivyo. Kazi ni nzuri sana, kazi ni nzuri sana, inafanywa kitaalamu, na kwa hilo kwa kweli nawapongeza, lakini tuongeze speed. Sawa sawa. Ikiisha hii sasa hivi unavyozungumza kuisha hii, maandalizi ya inayofuata yanaendelea, kwa sababu sasa tumeshaelewa kitu gani kinafanyika, na hiyo ya 4 basi tuone ya 5, tuone ya 6. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado spidi yake ya ujenzi wa jengo hili ni ndogo, tujitahidi kuiongeza.
Ulianza rasmi tarehe 28 Mei mwaka jana na mwaka huu, na ulitegemewa kukamilika tarehe Disemba mwaka huu kwa muda ambao ulitakiwa kuchukua muda wa miezi 18. Wakati tunaendelea na mradi, wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi tarehe 25, kulitolewa maelekezo ya kubadilisha scope ya mradi, kuriscope mradi, na timu ya mshauri mwelekezi, timu ya client pamoja na timu ya mkandarasi kwa pamoja tulifanya kikao kuangalia ni kazi gani ambazo zinaweza kupunguzwa na ni kazi gani ambazo zinaweza zikafanyika kama first fix ili jengo liweze kuendelea kutumika wakati fedha nyingine ya kujalizia itakapokuwa inapatikana. Na kipindi hicho chote ambacho tulikaa, kuna muda ambao ulikuwa umepotea. Baadaye tukamaliza tukatengeneza addendums ambayo ilianza kutumika rasmi mwezi Oktoba, na kwa sasa hivi tunaendelea na kazi. Kazi ambazo zimekamilika mpaka sasa hivi ni kwamba kazi ya structure kwa maana ya basement, floor ya kwanza, floor ya pili, floor ya tatu, na sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kumwaga slabu kwenye floor ya 4. Maandalizi ya umwagaji wa slabu yako vizuri, tumeshafunga chuma first fix tayari, na hapa ndio tulikuwa tunaandaa mashine tayari kwa ajili ya kuanza kazi. Kazi hiyo inategemea kuanza leo. Lakini pia kazi ya ujenzi wa tofali kwenye basement ilishafanyika pamoja na ground floor, first floor na second floor, ndiko tunakoendelea sasa hivi kujenga tofali. Na plaster imeshafanyika basement, tunaendelea na plaster kwenye ground level. Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hivi asilimia ya kazi ambayo imeshafanyika ni asilimia 41. Na changamoto zilizokuwepo wakati wa kufanya kazi hii, wakati tunaanza mradi kulikuwa na hard stratum kwa maana ya jiwe gumu ambalo lilichelewesha muda kidogo, lakini baadaye tulipata solution yake tukaendelea. Na kwa bahati nzuri au mbaya kwenye mambo ya ujenzi mwaka jana tulikuwa na mvua kubwa kiasi kuanzia mwezi ule wa 4 mpaka mwezi wa 7 ambayo ilisababisha baadhi ya kazi kusimama.
Kwa sababu jengo lenyewe lilihitaji kuchimba shimo kwa ajili ya kupata basement. Uwepo wa mvua nyingi ulisababisha kuchelewa kazi kwa muda fulani. Mheshimiwa Waziri, tumejiandaa kwa ushirikiano wa client, Clerk of Works, mkandarasi na consultants. Tunaendelea na kazi na tunaendelea kuzipitia na kuzitafutia solution baadhi ya changamoto ambazo zinaonekana kwenye mradi, kama ambavyo tumekuwa tunashirikiana na uongozi na kuziwasilisha kwenye uongozi mara kwa mara. Na kwa sasa hivi hatuna changamoto inayotuzuia kuendelea na kazi na tumesha resume kazi inavyotakiwa. Lakini pia kwa niaba ya SUMA JKT tukikupongeza pia kwa uteuzi uliopewa na Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu kuendelea kuwa waziri wa mambo ya ndani. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.